Kwanza tunamshukuru Mungu kwa mechi imeisha salama. Kuna vitu vya kujifunza kwamba kwa nini kila ikifika hatua hizi sisi tunaanza kudondosha point. Mwaka juzi, mwaka jana, dalili ikishaanza Simba kwenda kuchukua ubingwa anaanza kutoa sare nyingi. Mwisho wa siku tunakosa ubingwa. Kuna mambo ndani ya klabu inabidi yarekebishwe haraka sana. Bila hivyo ubingwa hatuwezi kuchukua tena safari hii. Kwa sababu ukiangalia wenzetu Yanga dakika hizi ndio wanaenda spidi zaidi kuliko inavyokuwa kabla ya ligi au katikati ya ligi. Dakika hizi na zalala salama. Kama dakika za lala salama unaanza kupoteza hata pointi hizi ambazo zingekusababisha wewe uendelee kwenda juu, ni dalili mbaya ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba waangalie kwamba wameangukia wapi ili tuweze kurekebisha, ili tuweze kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini mpaka sasa hivi kitentebo ukiangalia Yanga wametuacha pointi 5 kama tutacheza michezo sawa. Na mechi 5, nikueleze jinsi ya kuchukua ubingwa. Ubingwa lazima umfunge Azam, ubingwa lazima umfunge Yanga mara zote. Si umeelewa? Sasa leo kilichotokea ni kwamba hata kama Yanga mechi inayofuata tutamfunga. Si umeelewa? Alafu na mechi zingine zote tukashinda. Hivi hivi tu Yanga bingwa. Hoja nielewa bwana, mimi ninachosikitika hapa. Ninachosikitika ni kwamba hivi, sisi tutegemea mechi ya leo tushinde. Hiyo mechi nyingine inayokuja kufuata tukimfunga Yanga, inawezekana tukaenda hata kwa magoli. Kwa sababu hata Yanga ubingwa mwaka jana amechukua kwa pointi moja tu. Si umeelewa? Lakini kitendo cha kwanza leo tena kudondosha pointi, matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa yanazidi kufifia siku zinavyozidi kwenda. Tusianze zaidi kudanganyana sasa hivi. Kwa sababu muda kama huu ni muda wa kujipanga, lakini unazidi kudondosha pointi. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba katika kipindi ambacho wajipange ni kipindi hiki. Umeona wenzetu jana Yanga. Yanga mechi ile na Pamba ni mechi ngumu, lakini wameirahisisha. Mechi ya Yanga na Pamba ni mechi ngumu, lakini jana wameirahisisha.
Nyie mnakosa kurahisisha mechi.
Watu wa mipango sasa hao. Ndio watu wa mipango hao.
Mnakosa watu wa mipango Simba.
Exactly. Ndio hii inatusababishia tunapofikia hivi. Dakika za mwisho tunaondosha point.
mipango Unayozungumza wewe ni ipi?
Wachezaji hao nao waona. Mechi tatu za nyuma walikuwa moto kuliko unavyofikiria.
Hao hao.
Hao unaona. Lakini leo ukimwangalia basi sio yule. Oura sio yule. Ni mambo gani yanaendelea ndani ya klabu ya Simba? Dakika hizi tunapoteza mechi kila wakati. Hii ndio kitu ambacho kinatuumiza wana Simba. Kwa nini tunapiga hatua mbele alafu baadaye tunarudi nyuma? Sasa kama tunarudi hii ni sare ya pili mfululizo. Sasa kama sare ya pili sio dalili nzuri za kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Kwa hiyo mimi ninachoomba viongozi wa Simba wafanye juu chini, wajue kwamba shida iko wapi. Na Jumamosi mtaendesha maombi kuanzia saa 8 mpaka saa 12 ya kuombea klabu. Tutamuombea kwanza Mangungu, tutamuombea Mo, tutamuombea Jayrutty, tutaombea benchi nzima na Simba, tutamuombea na Christian Magoli. Ili kama kuna shida ndani ya Simba, hayo mambo yaishe, Simba iwe moja.
Kwenye hao watu uliowataja hapo unafikiri kuna shida?
Kwa sababu kuna maneno yameweza kujitokeza hapa katikati.
Yapi mchungaji?
Kuna hao wanasema upande wa Jayrutty, hao wanasema upande wa Mo. Tunaona juzi kuna mchezaji pale kaambiwa kwamba huyu mchezaji sio wa Jayrutty, ni mchezaji ambao ni wa amesajiliwa na Mo. Sisi tunataka wachezaji wote wao wa klabu ya Simba, sio wachezaji wa mtu fulani. Simba ile nguvu moja sasa hivi tunaiona tuioni. Mambo ya kuambiana mchezaji wa mtu fulani, uwanja unaenda kujengwa na mtu fulani, uwanja ambao unaenda kujengwa, unaenda kujengwa uwanja wa Simba Sports Club, sio uwanja wa mtu. Ndio vitu ambavyo mimi navipigia kelele. Tunahitaji umoja ndani ya Simba. Mpaka sasa hivi inaonekana kuna watu, kuna baadhi ya washabiki wa Simba wanataka kutugawa. Na madhara yake kama unayoona haya. Washabiki wa Simba hawa wanasema hawa, hawa wanasema hivi. Hiyo swala tunataka kuliona. Na leo tutangaze rasmi kwamba mwekezaji ndani ya Simba ambaye anajulikana kisheria ni Mo Dewji. Si unaelewa mpaka hapo? Jayrutty kazi yake yeye ni kusambaza vifaa vya nini? Vifaa vya michezo. Lakini leo wanataka kuwagombanisha kwamba Jayrutty anataka kuonekana mwekezaji. Hapana, tufuate principle za klabu yetu. Hawa wanaotuletea maneno kutugawa. Wana Simba tusimame, tusigawanyike. Matokeo kama mechi za leo unavyoziona, inaonekana kwamba hatuna umoja wowote. Ndio haya mambo kama haya, ubingwa tunakosa. Hii itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Ile zana ya Yanga kusema watabeba back to back miaka 10. Dalili zinaonekana, kwa sababu inaonekana ni mwaka wa ngapi huu? Huu ni mwaka wa 4, wa 5, wakichukua itakuwa mwaka wa 5. Na sasa hivi ikitokea Simba kashinda mechi zote, ubingwa wa bebi. Yaani Simba kashinda mechi zote, alafu Yanga kashinda mechi zake zote hizo baki. Simba ubingwa bebi. Na ikatokea Simba kamfunga Yanga. Alafu tena Simba kashinda zingine zote. Simeelewa? Usimba tena abebe ubingwa. Lazima tuangalie dalili zinaonekana mapema. Usifikirie mpaka dakika ya mwisho ukasema kwamba eti itakuwa vipi.
Mwaka jana tuliona dalili zetu, tulikuwa tunaendelea vizuri tukaanza kudondosha pointi kama leo unavyotuona hivi. Hizi pointi za thamani sana na ya juzi Azam ya thamani sana. Hizi zinasababisha usibebe ubingwa.
Mchungaji, wewe ukiangalia Simba kwenye hizi mechi mbili ambazo ametoa sare, unafikiri shida ipo wapi uwanjani?
Shida si wachezaji. Si shida tunakosa, hakuna timu mbovu safari kama Yanga, lakini wana watu wa mipango. Mipango. Ligi haichezwi kwa kuangaliana, hata klabu bingwa haichezwi hivyo. Inachezwa kwa mipango. Ligi inachezwa kwa mipango, elewa hiyo kitu. Mipango hiyo wenyewe wanajua mipango inapangwaje. Mipango kama leo unaenda Mwanza. Umeelewa? Watu wa Mwanza kule wanawakabidhi timu yao, wanachama kule kwamba timu yenu hii hapa, Mnaje mnavyofanya.
Jueni mnachofanya.
Umeelewa? Ndio timu inakuwa rahisi kushinda. Lakini sasa hivi sisi kila mechi kwetu ni ngumu. Ni ipi yenyewe mechi itakuwa nyepesi? Mechi zote ni ngumu za Simba. Na mechi zote za Simba ni finali. Angalia wenzetu jana. Jana unamwona Okello anapasia goli, anarudi tena, anapasia goli. Wala mabeki wahangaiki. Ndio utakuja kugundua hao ndio walicheza na Simba siku ile. Hii ndio Pamba TP Lindanda. Unaweza kugundua kwamba watu wa Yanga Afrika viongozi wao wako vizuri hasa katika kupanga mikakati ya dakika za mwisho za kubeba ubingwa.
Simba bado
Sisi tunaluzi. Bado hujanielewa bwana. Simba sisi tunaluzi dakika za mwisho jinsi ya kwenda kuchukua ubingwa. Tunaanzaga vizuri, katikati tunaenda vizuri, tukifikia dakika za mwisho kwamba ubingwa tunaona ule pale. Ndio pale mbinu zinaisha, mbinu zinaisha na mipango inaisha. Umedondosha na Azam, leo umedondosha na TRA. Ina maana hata ukishinda hizo zingine zote ukamaliza, ubingwa unakuwa ni ngumu.
Na wale wanaosema Yanga bingwa.
Sasa kwa dalili hizi tusemeje? Kwa dalili hizi, kwa sababu Yanga tukiwa sawa katuacha pointi 5. Mechi sawa pointi 5. Sasa pointi 5 lini Yanga atadondoshea wapi? Niambie, Yanga adondoshea wapi? Sisi mechi na Yanga tunamfunga. Yanga tunamfunga labda goli 3. Haya, mmemfunga sasa. Mnaenda mpaka mwisho. Yanga anabeba ubingwa. Sasa bila kusema ukweli sisi hatuwezi kupona. Lazima tuseme ukweli ili tuweze kupona. Ukweli ndio huu unaokuambia. Viongozi wa Simba inabidi wajipange. Bila hivyo kuchukua ubingwa itakuwa ni ndoto. Itakuwa ni mara ya 5 mfululizo. Yeah.
Shukrani mzee.
Mimi hata kuendelea inakuwa ni ngumu kutokana na nini ujue? Dalili ninavyoziona zinanichosha mimi. Mimi leo nimechoka. Bao imeniishia kwa sababu leo nilikuwa nategemea leo kwamba ushindi nauona ule pale. Mechi na TRA tumekosa kweli kupata pointi 3 kweli. Wachezaji wanaonekana wamechoka. Inaonekana hakuna hata mipango ya kuanza kupata ushindi. Na hii kitu nikiisema watu wanasema oh, mchungaji tabia yake anasema Simba vibaya. Lazima niseme tunapokosea, na tukifanya vizuri lazima niseme tunafanya vizuri. Mimi siwezi nikaendelea kupamba kitu ambacho kinaweza kutuumiza. Hii ndio dawa ambayo inabidi tuifanye. Tuhakikishe mechi hata hizi zingine zilizobaki tuzicheze, tujue jinsi ya kuzicheza na uweze kupata ushindi tuweze kuchukua ubingwa. Lakini zaidi ya hapo tunawapa lupo Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Na hii ni dalili mbaya sana kwa klabu ya Simba, hasa kwa wanachama wa Simba pamoja na watu wanaoipenda Simba Sports Club.
Ally Kamwe amesema kwamba leo hata mkikutana kwenye mechi yenu ya dabi, hata kama
With the outside of his boot, it's Haaland! 2-1 to City. Haaland scores.